Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa majina ni kama hivyo amesema Apostle Teresia Wairimu Njenga. Niko na ministry inaitwa Synagogue of Hope Church, and by the grace of God I'm the overseer of the ministry. Na we thank God for the far he has brought us and what he is doing in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, I thank God for the topic of today. I was invited and I was given a topic. And as men of God, you know how hard it is to be invited and be given a topic. Hallelujah. But I will maintain the topic. Hallelujah. Amen. Nataka tuingie kwa neno. Tutaanzia na John 10:10. John 10:10.
The thief does not come except to steal and to kill and to destroy.
Amen.
I have come that they may have life and that they may have it more abundantly.
Yes. Amen. May God bless his word in the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, the thief comes not but to steal and to kill and to destroy. But I have come that they might have life and that they might have it more abundantly. Bwana Yesu asifiwe. Nikianzisha neno langu la leo, nataka kuanzisha kwa msingi wa lile neno. Bwana asifiwe. It is the desire of our God. It is the desire of our Father that we may have good life, abundant life, blessed life. Bwana asifiwe. Kanisa tunakuanga na ugumu wa kupokea the gift of God. Bwana asifiwe. Na wakati neno limesema that Yesu alikuja ili tupate uzima na tupate uzima tele tele, that we may have life and have it more abundantly. This is the will of God. It is the will of the Father. Bwana Yesu asifiwe. But the church, kuna msingi uliwekwa ambao umekuwa mgumu sana kuung'oa. Praise be to God. A blessed church, kanisa ikionekana imebarikiwa, ama mpendwa, a brother, a sister in Christ, if they reveal ama they show their blessedness, it becomes a problem, especially to the church. Kanisa linakuwa na shida. Kanisa linauliza, how is this person blessed? Praise be to God. The problem is not even in the world, in the church. The problem is in the church. We are not able to comprehend the word of God. I have come that you may have life and have it more abundantly. We are not comprehending that word, and yet it is our word. Bwana asifiwe. Jesus came that we may have life and have it more abundantly. Now, if I may ask the church, what is the meaning of abundant life? What does this entail? Bwana asifiwe. Is it a good vehicle? Yeah, it is. Bwana asifiwe. Abundant life, it also entails a good vehicle. It also entails a good house. It also entails a good dress. It also entails good children. It also entails good foundation. It also entails everything good. Bwana asifiwe. It also entails having a lot of money. Bishop, sio dhambi. It is not a sin kukuwa na pesa mingi. Hallelujah. Na hapo ndio Yesu anasema, I have come that you may have life and have it more abundant. Hallelujah. More abundant, it means we need to be blessed. There is the blessedness in Christ, in God. As the children of God, we are entitled to these blessings. Bwana asifiwe. But the church, bado, we are not comprehending the gift of God. A good church, a blessed church. People call it Masonic. These ones, we suspect them. We suspect them. Just because the man of God is driving a good car, just because they have built a beautiful church, Now they have become suspects just because they are blessed. Bwana asifiwe. If we have to start walking in abundance, we have to change our mentality. We have to change our thinking. If you want to invite that blessedness in your life, you have to change your thinking. Bwana asifiwe. I read books. I looked for somebody called Napoleon Hill, and he had written a book, a Money Mindset. Money Mindset. I read it a few years ago, like 10 years ago. And when I read it, I discovered it is like how we are saying in the church. You cannot be what you are not. What you don't like cannot come to you. Bwana asifiwe. Confession is possession. That is what they had written there. You have to speak. Well, they talked about money blueprint. What is money blueprint? If you want to get money, you have to speak well of money. Bwana asifiwe. And I remembered back in the days when I was young, there were rich people in our village. And I remembered how people used to talk very bad or ill about the rich people. Now, with that mindset, if money will come to you, money will have to leave you because you don't appreciate it. You hate rich people. You will never be rich. That is the world. That is what they had written. But do you think it's different in church? No. We have not embraced the gift of God. Abundant life. Watu wanafikiria kuokoka ni kukua maskini. The more poor you are, the more God you have. Hivyo ndivyo tulikuwa wakati tulikuwa tunaokoka tukiwa wadogo. The more poor, mtu anaonekana ako na Mungu wakati ako na umaskini. Bwana asifiwe. Wa mathina, kietagwo kia wa mathina. Bwana asifiwe. But Mungu anatamani tupokee kutoka kwake. We receive his gift. He came that we may have life and have it more abundantly. More abundantly. Sio tu kuokoka na kurukaruka na kujazwa roho. Hapana, kuna vitu zingine tunahitaji tuwe nazo. Bwana asifiwe. Kama kanisa, as a church, there are things we need to have. The reason kanisa la kiroho liko na vita ni sababu ya kukosa chapa. Bishop, tuko na roho, unajua hivyo. Tuko na neno, tuko na Mungu, tuko wengi. Lakini ile kitu inatuletea dharau, lack of mzigo. Hii tu ndio inafanya tuonekane kama watu hawaeleweki. Bwana asifiwe. Na tukiona watu wa Mungu wanainuliwa, tunawashusha chini, tunawaita devil worship, Freemason, tunawaita majina just because they are blessed. Na wakati Yesu alikuja that we may have life and have it more abundantly. Yesu alitembea na watu matajiri. Akina Simon Peter, have been to Israel, man of God, and I saw the house where Simon Peter lived. Do you think he lived in a hut? It was a mansion. Those days, thousands of years, it was a mansion. Ama nimekosea? Si ulikuwa hapo? It was a mansion. Somebody who was blessed. Bwana asifiwe. And he walked with Christ. Bwana asifiwe. The Bible says in Psalms 27 verse 7, Hear, O Lord, when I cry with my voice. Have mercy also upon me and answer me. Bwana asifiwe. Psalm 65 verse 1, Thou crownest the ear with thy goodness, and thy path drops fatness. Bwana asifiwe. Hebu nisomee hiyo translation.
Inasema, praise waiteth for thee, O God, in Zion, and unto thee shall the vow be performed. Yes.
Bwana asifiwe. Ni maombi. Ni maombi. Bwana asifiwe. Nataka kuongea about living in overflow. When we talk about abundance, we are speaking of overflow, not surviving. The church has been surviving for too long, but it is time for us to come forth and live in overflow. Bwana asifiwe. Na wacheni niwaambie kanisa, God has spoken to me about 2026. And when he said to me, Abundance. Living in abundance. And he insisted. He called me. He texted me many messages. Even last night, he texted again, I want you to speak about abundance. Bwana asifiwe. God spoke to me about next year. Next year, we are going to enjoy overflow. Hallelujah. Next year will be a year of overflow for the church. There is a part yenye itakuwa na ugumu, but the church tukijiposition vizuri, kuna overflow ambayo Mungu anaachilia. 2026 kuna overflow. But now the biggest problem, how do we position ourselves to receive? It is God who is releasing, but where is the man who is receiving? Bwana asifiwe. It is God who is releasing, but where is the man who is receiving? Bwana asifiwe. Kupokea, wako wapi watu wa kupokea? Wako wapi watu wa kuamini? Wako wapi watu ambao wako tayari kutembea na Mungu na kupokea baraka zake? I realized Mungu ako tayari kuachilia, lakini watu wa kupokea hakuna. People are not ready. They have a mindset. Leo nataka utoe hiyo mindset. Bwana asifiwe. They have a mindset. This is my limitation. Siwezi nikavuka hapa. Even when God is about to release, you find out not many people are ready to receive. Even the ones who are ready to receive, they are not ready. They are ready to receive peanuts. Your tent is too small. You need to enlarge it. Enlarge your place of dwelling, your tent. You need to enlarge it. When you hear overflow, it means you prepare. It means you prepare. You enlarge. Watu wengine kifua, your chest is too small. You need to enlarge it. That is to mean your capacity. Your capacity is too small. You need to enlarge it. Bwana asifiwe. One of the things that I have is I have an enlarged capacity. Bwana asifiwe. Mimi kifua yangu ni kubwa, Bishop. I have space for God. You cannot invite God to come and not create space for him. God will always come where there is space. Kwingine, you can solve it yourself. Stop calling him. It's too small for him. Yeah, you need to invite him where he can come as God. Lakini ile mambo ninaweza suluhishiwa na Bishop Mulinge, si nimupigie simu asuluhishe. Ya Bishop ni ya Bishop, ya Mungu ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Ya Mungu ni ya Mungu. Bwana asifiwe. We need to understand living in overflow. What does it mean? Abundance that spills over. Overflow means abundance that spills over. That is abundance. You have more than enough. You are living above, not below.
Yes.
Saa hii tukiongea kuhusu Kenya, majority are living below poverty line. Yaani umaskini iko hapa, wako hapo chini. Na hata makanisa mengi, watu wengi wako chini. Bwana asifiwe. Kanuni ambazo zinafanya watu waishi vizuri, kanisa tumekataa na kukosa kuzingatia. Bwana asifiwe. Leo nataka kwanza ubadilishe your mindset. Kuna shida, wacha kuongea shida. Mdomo yako ibadilike. Speak faith. Speak faith. Kumekuwa kugumu, but kwangu sio kugumu.
Amen.
I am expectant. If you are expectant, you need to speak your expectation, not your failure.
Amen. Amen.
You know, the boss is too stubborn. You are speaking of his stubbornness. No, you need to speak of your God who is bigger than your boss. You need to speak faith. Unatoa hiyo mentality, and when you speak it, it creates faith in you.
Ukiongea, you are creating faith in you. Imani inaanza kuinuka. Imani ikiinuka, inakujengea mazingira ya kupokea. God is ready to release. But where is the man to receive? Bwana asifiwe. Unaongea nini? Ni kushindwa. Umekuwa na vita, unaongea vita kila saa. Umekuwa umeshindwa, unaongea kushindwa kila saa. It is time to change your speech. Even when they are saying it is over, you are there saying it is never over. Hallelujah. My God is about to do something. My God is about to change. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza niangalia wafikirie anaongea hivyo because yeye amekuwa vizuri siku zote. Bwana asifiwe. I have gone through it. I have gone through it. When we were starting the church, God made sure we were zero. Hakuna mtu, Mungu hawezi akaruhusu utukufu wake uchukuliwe na mtu. No, he makes sure that he is the foundation. Even when you speak, you speak of him. You tremble because you know it is not you, it is him. Bwana asifiwe. Hallelujah. But I never told anybody that I don't have. Bishop, I started preaching online. God said to me, 2019, I was in America. And God said, go back home. It is time. I remember we were with you 2019, right? In America. I was there. When I left you, I went to Rhode Island. In Rhode Island, God said, go back home. It is time for your ministry now to rise. You have waited for too long. It is time for your ministry to rise. By that time, we had not even built our church. We were living, we had a tent. And that tent we were given by another man of God. Literally, we were like, we had a church, but we didn't have a church. But I was ministering powerfully. Oh my God. God used me. I remember I went to Canada. God used me powerfully. And when I went to my hotel, I'm telling God, you have used me powerfully. But what about my ministry? What about my ministry? Bwana asifiwe. And in Rhode Island, God said, go back home. It is time. It is time. And he said, I'm going to give you power over media. That is your tool.
Oh, yes.
And when I came, the first person I met, a media personality, invited me to one television station and gave me 25 minutes. And before that, I was crying. I needed somebody to introduce my ministry to Kenya. But I didn't have anybody to announce me. So my husband, one day, he said, no, nobody will announce you. You announce yourself. If there's nobody to announce you, announce yourself. Hallelujah. Bwana asifiwe. And I went to the TV station and I was given 25 minutes. And I started with a very humble voice. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes. Nikaanza. Then nilipoanza, I remembered my husband said, nobody will introduce you. Introduce yourself. I had already started like a good woman, humble. Now when I remembered, I took an about turn. I said, listeners, wherever you are listening from, my name is Apostle Teresia Wairimu Njenga from Kasarani, near the DO's office. That is where our church is. For one-on-one, you can meet me on Wednesday. Every Wednesday for one-on-one. Meet me in our church. And Sunday service, you can meet me there. Hiya. Bwana asifiwe. And I preached. My 25 minutes were over. And I went home. Next Wednesday, I went to church. Guess what? I had people.
That time we didn't have even the tent. It was just a small house that was there. We didn't even have the tent. And we didn't have the money. We didn't have nothing but God. We had God.
But God.
Yeah, but God.
Yes.
That's the only thing we had. So the people came. And I had put a small girl there. And I had a small office there. I made a small office there. Quickly, quickly. This is going to be my office.
Yes.
Then the girl would ask people, are you here to see the apostle? The woman of God?
Yes.
Then they will say, yes. Okay, give me a minute. She will come to my office. People started coming. On Sunday, the next week, I was not invited. But the CEO of the TV station called the person and asked, why didn't you bring that apostle again?
Amen.
Why didn't you bring her again? So the other week, I was called. I preached. The other week, I was called. The other one, I was called. The other one, I was called.
Amen.
And by the end of it, by the end of 2019, I had a contract for 3 months that was free, starting in February to May.
Yes.
How many people remember 2020 is when Corona hit? So by the time Corona was hitting, I had a contract for 3 months that was free. And every man of God was rushing to buy airtime, but I already had 1 hour. Free for 3 months. Free for 3 months. Bwana asifiwe. So the difference now there, mimi nilikuwa na kifua. Even kwenye hakukuwa na kitu, I behaved like there was. When people came, I did not show my weakness. I showed my strength. Because I knew I was with God. I was not alone. I showed my strength. I spoke abundance. People came. Bwana asifiwe. Wengine walikuja wananiambia nimekusikia Kigooco FM ukihubiri. A big man came with a V8. And I said today God has remembered us. Hallelujah. That man came. I thought sadaka leo inakuja mnono. Mzito. But he came because alikuwa anachotwa.
Yes.
Alikuwa vitu zake zilikuwa zinaenda. And he came, he said, Apostle, I have heard you preaching this lunch time. And I am at the end. Gari yangu nimekuja nayo hata mafuta haina. Niko na shida. So I asked him, what do you want? He said, I want you to pray for me, nachotwa. I said, hautachotwa. Yule amesema utachotwa, enda umwambie hautachotwa. Hutachotwa wewe. Unataka kuchotwa ama hutaki? Kaniambia hataki. Kaambia enda, utachotwa. And many people came. Many people came. And I gave them hope. Nawaambia hawatachotwa. Na kwa hiyo queue yenye wanakuja kuniona one on one, maauctioneers wangu nao wako wapi? Hapo kwa line. Washirika wasichana wanafikiria wote ni watu wamekuja kuombewa, kumbe wengine ni maauctioneer. Wanaingia, niambia, we are from this and this farm, we are here to serve you with this. We shall have this auction on this day, we need you to sign. Mimi na sign. Wanatoka pole pole. Nasema next. Hakuna kusimama. Ni kuendelea, ni kuendelea. Mimi ninajua vitu yangu haitaenda, so I don't care. You want me to sign your document, it's your job. I sign, go. But vitu yangu haitaenda. Na wacha nikuambie principles of walking in abundance. You need to watch what you are speaking. You need to watch what you are speaking and what is in your spirit. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninaamka asubuhi, ninasoma neno Romans 10 verse 11. For the Bible says, those that are in him will never be put to shame. Hiyo ilikuwa andiko yangu, those morning, lunch and evening. Hivyo katika hiyo mazingira, that is how we build our church. And And money started coming. Niko na madeni ninachotwa. And this money, when they came, haikukuja pesa ya kwanza iligonga mkono, haikugonga dogo. Iligonga pesa mingi. Iligonga pesa mingi. Nikaiangalia hivi nikasema, this money ni yetu ama ni Mungu anaitaka, ni ya nani? And Mungu akaniambia ni ya kujenga kanisa. Pamoja na kuchotwa yote kanisa ikaenda ikaanza kujengwa. Mimi na saini tu mabarua ya auctioneers. Na saini tu. Wanaenda. Me, I have faith. Vitu yangu haitaenda. Na nikajenga kanisa, nikamaliza. Nikiwa hapo tu kwa kanisa, I had a property that I needed to dispose to pay my debts. Customer alinikujia, and within a week, you know, properties in Kenya, especially where it is big money, it is done within 3 months. This one was done within a week. Just a week. Money was paid, everything settled. Mimi nikaendelea na kazi yangu. Bwana asifiwe. What are you speaking? What do you speak? Unaongea nini? I made it my job. Nikajiandikia kama dose. Morning, lunch. I will never be put to shame. I will never be put to shame. Sikuaibika. Hata zingine nilikuwa naenda bank. Mwingine walikuwa wako tayari kununua my property. So when they woke up and they saw money in their account, they had already written me off, wakajua hii tunanunua. They called me, the people who are getting ready to buy it cheap. Kanipigia simu. Niambia, hey, ile property bado unauza? Nikamwambia, go and ask your bank. You are dealing with the bank. Go and ask your bank. Bwana asifiwe. As for me, mimi sina kitu nauza. Bwana asifiwe. That is how we build our church. Mtu anaweza fikiria, I gave that testimony, mtu asifikirie. Ninaongea hivyo sababu nilikuja na mapesa nikaangusha hapo na nikaanza kazi na nimefika hapo na mapesa yangu. No, that is what you thought. Now you know. Now you know.
Amen.
Bwana asifiwe. Yeah. Speak life. Speak life. Kuna vitu zimekufa zinenee, na ukiona watu wakubwa, avoid fighting greatness. Avoid fighting greatness. If somebody has been lifted by God, please don't fight them, because in fighting them, you might be fighting yourself. You will never be what you don't like. If you don't like great people, you can never be a great person. Me, I defend people with my life. Somebody will come and I will ask them, why are you saying that? For what reason would that person do this? I defend people even before I see them. I don't know them. But I see how people are. You know, they are very ignorant. Watu wako na hawaelewi mahali tunaenda na mahali tunatoka. Me, I have been called devil worshipper. I have been called hizo zote. Na mimi mwenyewe hata mganga wa kienyeji sijawahi ona. Labda kwenu umewahi ona. Umeona? Mi sijaona. Ile nimeona ni ile inaongea ya mapepo. Mimi ni mganga, hiyo tu. Life, life. Sijaona.
Ama in Nigerian movies.
Mi nimeona kwa movie. Lakini live life sijaona. Lakini kuna watu wanainuka wanasema si alikuwa na ile gari, amebadilisha, amekaa hivi, huyu ni Masonic. Na watu wakakaa chini na story ikachorwa mzuri kabisa. Karibu hata mimi nijichunguze. Ukisikia story, watu wanajua kutengeneza ka story. Walitengeneza ka story mpaka mimi mwenyewe nikafikiria na inakaa kama kweli hii kitu. He? Kai, kama ingekuwa ni mimi ningeamini. Na kwa sababu ya hiyo, when I see great people, I honor them. I never fight greatness. I never fight greatness. I remember even in church, where I was serving before, people in church arose against the man of God. Eti anaishi sijui Runda, hii ni pesa ya kanisa, sijui nini. Watu wakajigawa hapo, viongozi, and they said, Many years ago. Wakasema sisi kama hata hama huko tunatoka. Nikawaambia ahame wapi? Runda. Me, I want to have a big house one day. I want to have a beautiful home in a good estate. And you want me to fight somebody who is there already? No. That man deserves to stay there. Ndio atuombee, atuvurute, atulete huko. And the team left. Ile timu ilitoka. Yes. Many years later, one of the team, kuna kazi anafanyanga ya manyumba. So when I was building my home, I invited him to help me. And when he entered my house, he was like, what? Hey? This is your vision. I told him, I told you, remember, not to fight greatness. Because that is where I was going. Mimi nilikuwa naona huko ndio nataka niende. Wewe hukuona. So up to today, wale watu maisha yao, you cannot even tell their story. It is a sorry one. They fought greatness. How can you fight greatness? Bwana asifiwe. At the church, we need to realize our mistakes. Umasikini sio Mungu. Umasikini ni pepo. And we need to call it ni demon. Kama there is a demon of poverty in your family line, you need to cut it out. You need to uproot it. In the name of Jesus. God has desired to bless us. But sometimes we are not ready to receive. Mungu ako tayari kutubariki, lakini hatuko sisi tayari kupokea. We have associated the gospel with the poverty, such that when a man of God is blessed, watu hawampendi. Unakuwa na mshirika kwako kwa kanisa, anakuwa ni mtoa, anatoa sana, unajipata anapigwa. People gang up, wamuingilie. Please, men of God, we need to shield these people. Yeah, we need to shield. Tunaambiwa tu, mimi nilikuwa naambiwa najipendekeza. Akiona ũrĩa kĩendithĩrĩirie kwĩ bishop mũnene. Bwana asifiwe. But I thank God I have a testimony. This has been my life. This has been my life. I am a giver, number one. Let's go back to giving. Let's go back to the principle. Abundant living, overflow. You cannot separate it from giving. Kutoa. Kanisa lazima tuongee kuhusu kutoa. Hata kama inakataliwa. The world today haitaki kusikia kutoa. But the principle of giving is the principle of receiving. That is the principle. Mimi mahali nimetoka, madhabahu ni umaskini. I used to tell people, kwetu hata mwalimu, title ya mtu anaitwa mwalimu, hakuna. Hakuna. Watu wote wako flat chini. Yes. Now when I realized na nikaingia kwa kanisa, I knew my story can only change in the pulpit. Because when I came to town, ndio nilikutana na watu wakubwa. Nakutana na watu wamebarikiwa. Watu wakubwa wana muonekano. I started admiring and I knew my story can only be changed by God. And I made a decision to support the work of God. I did it without a lot of knowledge. Sikukuwa na maandiko mingi, but it was working. It was working because back in the day haikuhubiriwa sana, but it was working. It worked for me. Nikaanza kutoka from one level to the other. Fungu la 10. Tukaelezana na Mungu, hii ni mali yako. Hii ni mali yako. Dhabihu za kujipendekeza kwa Bwana. Hebu ambie jirani kujipendekeza. Kama haujajua kuna hiyo dhabihu. Si walikuwa anasema aje hii igongona ria njino kana ria ihaki. Hiyo ni kumaanisha nini? Kujipendekeza. Nilikuwa nataka itoke kwako. Kuna dhabihu ya kujipendekeza. Sasa ikitoka kwa baba yetu kama huyu, si ni mzuri? Sadaka ya kujipendekeza, unakuwa ni mtu Unajipendekeza kwa Mungu. At the end of the day, hiyo kitu unakatalia ni kidogo, haiwezi kukusaidia. Na kama haikusaidii, ibadilishe ikuwe mbegu. Angusha hiyo inakuwa mbegu. Live a life of expectation. Now you cannot be expectant if you have not dropped down a seed. Kama hakuna mbegu zako ziko chini, unangojea nini? You are expectant from where? From what? Lazima kuwe kuna vitu zako zinaanguka. And this goes to the men of God here. Lazima tuelezane. Hii si mahubiri ya washirika tupu ndio watuletee, ni mpaka sisi. Sisi hapa lazima tukue na hii principle ya kutoa. Because kutoa ndio kupokea. Yeah. Na saa ingine unatoa kwanza inakufa. Wakati mbegu imekufa ndio mtu anakuanga kwa hali ngumu. That season when your seed is dead, you have to wait for it to germinate. Ndio iweze tena kuinuka na kukua, ikuletee vitu. Bwana asifiwe. Abundant living inahitaji watu wanajitoa kwa giving. Mimi Mungu alinifundisha giving. He taught me giving. Na hiyo giving ndio imenifikisha hapa. Na mimi niko na washuhuda hapa wanajua. Hata mwimbaji wetu hapa. She knows me from like 20 years ago. I'm a giver by profession. By profession, I am a giver. Mimi hakuna kitu naweza sema hii sipei Mungu, hapana. Because everything I have, I have received from him. He has given me. So kwa nini nizuie kitu yeye mwenyewe amenipea? My life imetoka huko kwa kutoa, kwa madhabahu. That is how I was able to change the story of my family. Ukifika kwa kijiji yetu, hata uulize wapi, kwa Wairimu ũrĩa ũhunjagia rĩ, nĩkũ? Utaonyeshwa. Watu wote wananijua na wanajua kwetu. Baba yetu anaheshimiwa, anakutangwa na watu hawajui, wanamsalimia, anamwambia msichana yako ananibariki sana, anahubiri vizuri, anakutangwa na watu hata hawajui. Hiyo heshima ikakuja kwake sababu yangu. Bwana asifiwe. Sasa hii maisha yenye tunatafuta ya utele kama kanisa, lazima turudi kwa principles. Principles. Na ndio maana nimeanza na kuongea. Kuongea lazima ubadilishe kuongea. Kuna watu hapa hawana hata faith. No, hawana maono, imani wako nayo, lakini ukiangalia vision ni lacking. Lacking vision. Na wacha nikuambie, vision can give you money, but money cannot give vision. Yes. Without money, with a vision, your vision will bring money. But you can have money but without a vision, hiyo pesa utamaliza tu. So we need to have people with a vision. Usikae kama mtu hana maono. Kama unakaa room ya 10 by 10, anza kuwa na maono ya double, double room. Useme sasa sitakaa kwa 3 in 1. Nataka nikuwe na ingine. Unaanza vision namna hiyo. Ukimaliza hiyo, kama uko kwa 2 unasema no, nataka niwe naenda choo kwangu. Ni vitu za kawaida. Lakini hizi ndizo msingi wa kule kwingine unaenda. Unakuwa na vision, lakini sio kutosheka na mahali huko. Watu wengine si Mungu amewanyima baraka, wamekosa vision. You have no vision. You have no vision. Mimi kitu moja nilikosa ni ile kutosheka na kidogo. Mimi sitoshekangi na kidogo. No. Kutoka zamani I lived in a one room.
Nikakaa nikaambia mzee, let's go to the second, to two rooms. Tukahama tukaenda two rooms. Tukaona ingine iko na kitchen, iko na two rooms na kitchen. Tukaenda. Nikamwambia sasa hii maneno ya nipeleke kwa choo. Wacha hii ikwishe. Sababu sasa ilikuwa lazima atoke. Anichungulie na akikaa mbali anamwambia wewe tiga gũikara kũraihu. Na niko kwa choo nikamwambia tubadilishe hii maneno. Ni imani. Ni imani, si pesa. Ilikuwa imani. Nikaongeza, nikaweka, tukatoka tukapata yetu. Bwana asifiwe. Kafika wakati nikamwambia sasa hii maneno ya huku inachokesha. Let's have our own place. As far as you can see. As far as you can see. You see, you have to have a vision. Hata Mungu mwenyewe aliongea na Joshua, akamtoa nje akamwambia unaona huko, all that land huko kwote, huko kwote nimewapea. Nimewapea. Lakini sio sahi. Mkiongezeka na mimi nawaongezea. Mkiongezeka nawaongezea. Kwa lugha ya leo, capacity inapopanuka naye Mungu anaongeza. It is as far as you can see. Sasa ukiongeza, ukipanua maono kidogo, naye Mungu anakuongezea. Ukipanua anaongeza. Kuna watu hawajaongezewa sababu capacity hakuna, ni kidogo. Ni kidogo. Capacity ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. It is as far as you can see. The church has to see. Bwana asifiwe. Shida ya kanisa ni kuto kuona. Na Yesu ndio aliongea na Wafarisayo pale kwa hekalu, akasema nimekuja ndio wale hawaoni waanze kuona. Na akaonekana kama anatukanana, ati wale wanaona wawache na wale hawaoni waanze. Kuna watu wengi wamefungua macho lakini hawaoni. Kuna watu wengi wanaangalia lakini hawaoni. Leo nataka uanze kuona. Nataka kutoka leo uanze kuona. Yeah, let the church be powerful. Kanisa iwe na nguvu. Nguvu ya maombi. Si ndio? Nguvu ya kuhubiri, kwa sababu charismatic kuhubiri tunajua. Lakini kuwe na nguvu ya nini? Ya uchumi. Kuwe na nguvu ya uchumi. Nilikuwa wakati tulikuwa tunaanza kanisa, nimewaambia vizuri, we started with nothing. Mungu alikataa tuanze na vile tulikuwa tunajijua. Mungu alikwaza, alitushusha. Tulishushwa kutoka ghorofa tukakanyanga chini. Ndio tukifanya hiyo kazi, nisikuje kwa wachungaji kama nyinyi niongee upuzi. Unaweza jaribiwa kuongea upuzi. Umewahi ona mhubiri akiambia watu, do you have sense? Mwingine anauliza watu kama wako na akili. Anaongea from his own experience. Yeye anajua ukikosa hauna nini. Bwana asifiwe. Mungu hawezi akakubali. He will always give us foundation. Foundation. 7 years. Hey, I suffered. 7 years. Yeah. Eh? Yako. Eh? Yako 6. Yangu ilikuwa 7. 7. 7 years. Ha. I saw fire. I saw dust. Bwana asifiwe. Lakini maono yangu haikukuwa limited by my situation. My situation was there, but my vision was intact. My vision was not affected by my current situation. No. I stood. Hey. I stood, I spoke life. I spoke life. I prophesied. And I said, niko chini, but ninaamuka.
Ninatoka, ninainuka for 7 good years. Na Mungu ni mwema. He showed me. He showed me. Kuna wakati nilikuwa nimestarehe. Bishop, things were working. Things were good. And God showed me. Kuna pahali unaingia. Na akanionyesha ameharibu kila kitu. Nimeomba, nimeomba mpaka nikajua hii si ya maombi, ni ya kutulia. Ni kutulia. Kuna zingine, there are situations in your life there is nothing you can do. Because if ni Mungu anakufinya, nani atakusaidia? Even a mighty prophet.
Ilifika mahali nikasimama nikamwambia Mungu, kaa chini. Kwa nini ulinidanganya? Nikawacha kazi.
Ukaacha biashara.
Nikawacha kazi. I was a manager, Marketing manager.
Yes. Yes.
Na Mungu akanisukuma niwache kazi.
Yes.
So nikaenda Biruru. Vile unaelewa.
Yes.
Nienda Biruru.
Yes.
Coming to the service was a problem.
Yes.
Nikaishi pale. It was so difficult.
Yes.
Nikaita Mungu Kamukunji.
Kamwambia kaa chini.
Kaa chini.
Tuongee.
Tuongee. Kwa nini ulinidanganya?
Nikaacha job.
Nikawacha kazi.
Let me tell you, people of God. Wachungaji wengi wamefika hapo kuuliza Mungu, kwa nini ulinidanganya? Kwa nini ulinidanganya? Kwa nini unanipitishia hii? Let me tell you, what is ordained for you by God himself will come to pass, whether you like it or not. Kama ni hiyo season, hiyo season sasa ndio imetoa kitu kizuri sana ndani mwako. Hiyo ndio imekupea mabawa. Now you are flying today because you allowed God to grow you wings. Mungu akakupea mabawa. Let me tell you, kuna mtu niliongea na yeye. Kaniambia, you know, I could have run away. I could have done this. I told her, listen, unacheza na Mungu. Unaweza toroka na uende. Lakini hujui Mungu anajua kuharibu mazingira. Have you ever seen Mungu ameharibu mazingira? Mungu anaweza kuamulia kukuharibia mazingira yote. Anything that is surrounding you inakuwa yote imeharibiwa. Sasa wewe ukijaribu, hakuna. You have to wait mpaka siku ya Mungu. Bwana asifiwe. My biggest problem in church is how we talk. How we talk and how we fight greatness. Unakutana na mtu, juzi nimekuwa na sermon pale kanisani nahubiri kuhusu seasons. Na nimeambia watu, everybody vile tumekaa hapa, everybody ako kwa season yake. Everybody is in their own season. Hata kama kuna mtu amevaa nguo kama yako saa hii, but they are in their own season. They are in their own season. Hakuna mtu ako kwa season ya mwingine. Kuna mwingine season yake saa hii ni kulia, ni kuomboleza. Hajawachwa na Mungu, ni season. Kuna mwingine yake ni kufurahi, ndio anacheka, ndio anaolewa, ndio anaambiwa I love you. Na mwingine ndio amepigwa mateke. Ulitoka wapi wewe? Ni season. Akaitwa buzi. Bwana asifiwe. Kuna mwingine season ni ya kukosa, hana kitu, amekosa kabisa. Na mwingine ako kwa season, pesa zinakuja tu, zimejaa, amejaza kila mahali, ni season. Sasa wewe unachukia mtu ako kwa season yake, ni season yake. Wewe unachukia mtu ako kwa season yake ya kurogota. Ni season yake, wacha arogote kabisa. Najua kuna mtu akiingia kwa season yake. Mimi nilijua, wacha nikwambie, when I was building that church, ndio nilijua it is God who commands finances. Ukiona mtumishi anarogota pesa, ni Mungu ameamurisha zikuje. Ni Mungu ameamurisha. Tulikuwa tunaamka asubuhi, my husband ananiambia today tunahitaji chuma 600,000, tunahitaji mabati 400, tunahitaji. And you know, because it was commanded from above, Hiyo pesa ilikuwa inakuja siku hiyo.
Nakuja.
Na inakuja ile yote inahitajika siku hiyo.
Yote.
Inakuja yote.
Yote.
I saw God. Today if I see somebody receiving finances, siwezi nikampiga. I know it is God who has commanded. Yeah. Na yule mwingine ambaye saa hii kwako hata ukiambia mtu nitubaie chakula, badala ya kukutolea ngiri ya kupea, anakupeleka kwa duka, mpatie ugabiri. Ndio hakikisha hujaguza shilingi. Bado ni Mungu ameamri.
Hivyo.
Ni Mungu ameamrisha hivyo.
Hivyo.
Na hautaguza mpaka siku yako ifike ya kutoka. Na ukitoka zitakuja tu. Si wewe utaomba, zitakuja tu.
Come. Come. Come.
Kuna season inakuwa watu hata, in the wilderness ni mahali si pabaya sana. Kuna kuaga na nyama. Kuna kuaga na nyama. Na mikate. Huwezi kufa na njaa huko. Wilderness iko na nyama, iko na mikate. That one you will be provided. That's why unaona watu hawapendi kukupea pesa, hata washirika. Unaona mtu fungu la 10 badala ya kuleta pesa, analeta ndizi mzima kwa kanisa. Badala aende auze alete 300, analeta ikiwa ndizi mzima, analeta hapa. Unasikia watu ni kama wanaguzwa. Badala ya auze kuku, analeta kuku ikiwa kaleta kuku ikiwa hai hapo.
Wewe ukachinje.
Ni season. Ni wewe Mungu anataka kuhakikisha utasema nilikuwa na njaa. Kama utaenda kuchemsha ndizi ama utaenda kufanya nini lakini hujalala nini? Mungu hawezi kubali ulale njaa. Lakini mtu ako kwa season yake. Usisikie wivu. Wewe vumilia, season yako itaisha na utaingia kwa season hiyo ingine. Everybody ako kwa season yake. Kuna mtu ako kwa season mzuri sana. Niliambia watu kanisani, there are people kanisa zao wako kwa season, walinunua shamba ya kanisa wakajenga. Kwao ni kustarehe tu, kwao ni kuimba pambio, na washirika wanapenda huko sana. Lakini niliwaambia ukifurahia huko ujue hujalipa gharama. Bwana asifiwe. Unakula, unafurahia jasho ya wengine, wewe hujalipa nini? Gharama. Na nimeambia watu kabisa, if you want to see prosperity in your life and abundance, tafuta kazi ya Mungu mahali iko. Pale imechacha, ingia hapo ukae. Hata kama hauna mingi, hata kama wewe yako utakuwa ukienda kibarua kwa wiki mara moja unaleta hiyo 500. Go and do it. Kaa hapo. Watu wanapenda kutoroka. Ndio akikuja kanisa anatafuta 50 bob ya sadaka. Huku hakuna mambo mingi. Au wako kwa season ya kustarehe. Na hata wale walikuwa huko, wale walijenga hiyo kanisa, Mungu amewastarehesha. Sasa wewe utastareheshwa lini? How? Bwana asifiwe. Sasa tusikubali kutaka tu saa yote kuvuna wakati hatujapanda. Lazima tujue principle na tuiheshimu sana, the principle of sowing and reaping. Lazima tuiheshimu sana, na hiyo ndio inatuletea abundance. Prosperity inakuja tukishajua kutoa. Najua kuna watu hawapendi hii gospel, but this is the true gospel. Na kama hiyo gospel ni ya uongo, then I am not here. Ni mtu mwingine ako hapa, sio mimi. If it is not true, then I am not the one speaking. Because that is my life. That is my life. Even when I didn't know how to hold a microphone, that was my life. I know giving. I know my only way of receiving is by giving. I know. Some of us, the foundation we are coming from, madhabahu mahali tumetoka, hakuna kakitu mpaka ujiunganishe na madhabahu ingine. Ile ya huko inanena umasikini, inanena watu kurudi nyuma, imeshameza wengi na ikawazuia. So hiyo ukigojea, there is no prosperity there. Lazima utafute madhabahu ya Mungu.
Na mimi nilikuja nikapata madhabahu ya Mungu.
Praise the Lord.
Nikajua my only focus is how to put my sacrifices on the altar. And that is how I came out.
Praise the Lord.
Watu wengi walikuwa wanauliza ametoka wapi? Sijatoka mbinguni. Kuna process nimekuja nayo. Kuna process nimekuja nayo. Kuna vita nimepigana, kuna madhabahu nimeangusha. Wachungaji najua tunaomba sana, lakini vita ya madhabahu lazima kwanza upigane. Kama wewe ni intercessor na you can pray 3 hours, I beg you, kwanza rudi kwa madhabahu na sacrifice. Tafuta sacrifice na sio sadaka. Tafuta ile inakuuma. Unatembea hivi unasikia kuanguka. Tafuta sacrifice. Kwanza uvunje hiyo madhabahu ya ukoo.
Praise the Lord.
You raise a sacrifice to God so that now you can connect properly in the altar.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Najua watu wengi hawapendi hiyo. Huh? That is the answer. It is the solution. God himself taught me. Mimi sikuwa nimesikia hiyo mahubiri ama nilikuwa nimefuata mahali. I had not. I was with the pastor huyu. I preached about altars. Hata hiyo mahubiri haikuwa imehubiriwa. God told me the only way for people to enjoy abundance is to come out from their foundation. Kuna misingi ingine imewabeba lakini haina kitu. Hiyo misingi haina kitu. The Bible says the fathers have sinned and are no more. We carry their iniquities. We bear their iniquities. Walifanya dhambi na hawako, tumebeba maovu yao. Verse 8 inasema twathagwo nĩ ngombo na gũtirĩ mũndũ wa gũtũteithũra. Tunatawaliwa na watumwa na hakuna mtu wa kutuokoa. Tunatawaliwa na watumwa na hakuna mtu wa kutuokoa. Sasa hiyo ni mambo ya madhabahu. For you to come out to enjoy abundance, prosperity, you have to make friendship na madhabahu. Ujiunganishe na madhabahu. Sadaka zako zieleweke kwa madhabahu. Kuna watu sadaka zao hazijaeleweka kwa madhabahu. Hazijaeleweka kwa sababu wanaamini hawaamini. Wanaangalia pastor vile atapokea, vile atakula. Tunamuongezea huyu na bado ni tajiri. Si ndio watu wanasema? Listen, hapo ndio tutatokea. That is the door that God has given us. Mungu alinifundisha vizuri. He created the heavens and the earth, and he allowed man to dominate the earth. Now, if your forefathers dominated by raising demonic altars, that is your altar. Because damu yao na yako ni moja. Sasa Mungu hata akijaribu kuingia kwenu hawezi, you have not invited him. Mungu kwenu hajakaribishwa. Hata kwa Gideon, he tried to help Gideon. Alijaribu kumsaidia, lakini akakuja usiku akaambia Gideon, ile madhabahu ivunje. Kuivunja ni kukana hiyo miungu. Umeikana. After kuikana, sasa nitolee dhabihu. That is inviting him. God will never come where he is not invited.
So true.
Lazima aletwe.
Aletwe
Na ndio maana hata akikuja kwa Abraham alikuwa anamwambia tukutane mahali fulani. Yeah. Abraham akishamaliza kutoa dhabihu, that is when God would come down. Mungu ni kuletwa, analetwa. And for us men of God, we need also to understand that. Unaweza kuwa umeokoka, lakini kumbe madhabahu ya kwenu imekukamata. For God now to allow Abraham to be our father in faith, he had to make sure he has destroyed all the foundational altars. Mungu mwenyewe alimfundisha kumtolea dhabihu. And in 2022 Mungu akaniambia, teach my people about receiving Abrahamic blessings. We are calling ourselves children of Abraham, but we don't know how Abraham walked with God. Hatujaelewa. Hii maisha ya Mungu kukupatia overflow Bwana asifiwe. Kuna vitu lazima tupate. Bwana asifiwe. Yeah. Mungu anataka sisi wenyewe pia tujielewe sisi ni nani. Because watu wengi hapa uwezo wako ni mkubwa. Ile kitu unahitaji tu ni kupanua nini? Capacity. You enlarge your capacity. Na uanze kuona maono makubwa.
Yes.
Yeah, anza kuona.
Maono.
Hey, have vision. Especially the young people, you have to have a vision. Mtu wa miaka 8 hana vision. Ni ndoto. Huyo ni ndoto. Lakini a young person hauna vision, then you are about to die. Lack of vision, people perish. People perish for lack of vision. Na ile vision unakuwa nayo, hakikisha umetengenezea Mungu space ya kuingilia. Bwana asifiwe. Ya, tengenezea Mungu space ya kuingilia. Bwana asifiwe. Wakati when you walk in abundance, ni kumaanisha what took others many years to achieve, you achieve in a very small period of time. Yale mambo watu walifanya kwa miaka nyingi, unafanya tu kwa miaka michache. Because there is grace. Unaona? Nayo hii neema ikikuja, ina accelerate even your favor.
Amina.
You know, you are favored, you become favored. Watu ambao kawaida hawange kukubali, wanakukubali kwa haraka na kwa urahisi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna hii neema na inafanya kazi. Bwana asifiwe. Na hapa ndio unaona when this grace starts working in you, watu wanaona sudden change. Unaona mtu ameanza kubadilika. Alikuwa anavaa trouser moja, sasa anabadilisha suti kila siku. Anabadilisha nguo. Unaona amenunua kale gari kadogo. Akikaa unaona anaongezewa. He's walking in abundance. Huyo mtu anaenda akipanda. Kuna spirit of acceleration. Anaenda akienda juu. Bwana asifiwe. Lakini watu wengi wanataka waanzie juu, lakini wanakuja kuanguka. But when you are walking in abundance, unatoka chini unafanya nini? Unapanda, unaenda juu. Whatever you do, when you are walking in abundance, unapata kila wakati unaenda juu. Kila wakati Mungu anakuongezea. Mungu anakuletea furaha, kuletea joy. Bwana asifiwe. Wengine wakikataliwa, wewe unakubalika. Watu wengi wanajua favor kama idea. You know, I pray for favor. Watu wengi wanajua, they know favor to be like a good idea. But no, it's not an idea, it's a reality. You can be favored. When Jacob went to Laban, there was favor in that house. Haikuwa eti maono, it was a reality. Everything was multiplying. As long as he remained, because he had that grace, the favor of God was upon him, everything multiplied.
Everything.
Yeah, everything multiplied. Na hapa ndio tunaangalia, even as men of God, who are you associating yourself with? Because the opposite is also a reality. The opposite is also a reality. Kuna mtu anaweza kuja kwako vitu zianze kusambaratika, kuharibika. The opposite is also a reality. But favor, nataka uelewe, favor is a reality. It is something that you need upon your life. Bwana asifiwe. Na vitu zingine unafaa uziite. You call them as they are. Call that money. Call that business. Call that job, that opportunity. You call it. Na usichoke. Call it. Yeah, call it. Call it. Na ukiendelea kuita lazima itakuja. It will come. The world knows. Mimi nimesoma hizo vitabu, Money Blueprint. Vitabu za Napoleon Hill. Watu wanatumia the law of attraction. Sisi ndio tuko na neno. Wao wanajua kidunia, na hiyo ya kidunia inawasaidia. Sasa sisi tuko na neno, tuko na Yesu pande yetu, tuko na Biblia. Sisi ndio tutashindwa. The problem with the church is we speak negative.
Mara mingi watu wanaongea negative. Kitoa poster hapa. Najua zamani kuna poster zilikuwa zinatolewa. Mhubiri amewekwa picha yake kubwa hapo. Alafu hapo nyuma watu wengi, millions of people. Alafu sasa wale wachungaji wanamjua, ndio wanakuja wanauliza sasa angalia huyu, sasa hii ni nini? Bwana asifiwe. But the man is trying to display his faith. Ana display faith. Na wengi si wamekuwa na watu wengi. Wale walikuwa wanaweka hiyo kipicha. Si leo wako na watu wengi sana. Leo hata wahitaji kufake. Leo ni reality. Sasa we need to live in that reality of faith. Tuishi kwa hiyo reality ya imani. Tuishi kwa reality ya imani. Tuanze kuona maono mazuri. Anza kuona ni wapi unataka kufika. Ni nani unataka kuwa. You want to build a mega church. Have a picture of that church in your church. Kuwa na hiyo picha, weka hapo. Because your vision will bring you the finances that you need. Your vision will bring you the finances that you need. Maono yako. If you are here, desire yako ni biashara. Have that vision. Me, I am a business person. Na wakati nilianza, I started seeing the big people who wale walikuwa juu yangu. Na nikaanza kuangalia, nikaanza kusema, I want to be like so and so. And I put my focus on them. Hapa palikuwa pazuri sana. I remember one of my friend aliniambia, hapa siwezi toka. Nikamuuliza, huwezi toka? Kani hii pesa yote unawacha uende wapi? Kwani wewe umeharibika kichwa? Nikamwambia nimeharibika. Nitaenda kule. Nitaenda wapi? Kule kwa wale ambao wako juu yetu. Huko ndio ninaenda. Yeye alikuwa ananiona kama mimi ni mjinga. Many years later bado wako pale. Eyo hete kare karithu. Mimi leso niliachana nazo zamani. Ako pale pale. I met her the other day na nikamkumbusha. Akaita watoto wake anawaambia, unajua aliniambia hivi na hivi. Aliniambia yeye hawezi ishi hapa miaka yote. Nikamwambia, yeah, I'm a person of vision. You cannot contain me. Me, I cannot be contained. Apostle, I cannot. I cannot. I have a vision. I see. I see. I see. Na mostly watu wengi wale, hata wale wako karibu na mimi hawanielewi because I see. Wao ile wanaona, I don't see that. I see. Bwana asifiwe. I see. I saw many years ago. Nikamwambia hapa mimi siwezi nikakwama. Mimi ninaenda. And she thought I was joking. Many, many years later, I went. Hajawahi vuka boda ya Kenya. I have seen continents, sio countries. I have seen the power of seeing. The power of seeing. Nguvu ya kuona. Imenifungulia milango continent. I can't even count countries. Nasikia, naonaga watu wengine wameziandika zile zote wameenda. I can only tell you there is one continent I have not gone to. I have not been to Russia. That is the only continent. Sijafanya nini? Sijaenda. But others nimefanya nini? Nimeingia. Bwana asifiwe. There was 1,000 reasons for me to remain in that one place. Kulikuwa na sababu nyingi sana za kuniweka pale, but I refused. There was enough provision, but my eyes, my vision haingekubali kukaa wapi? Pale. Palikuwa pazuri pa kuonekana, but my vision could not fit there. Lazima ningehama. Sasa watu wengi, shida si kwamba hawezi pata vitu na hawezi fanya mambo makubwa, vision.
Lack of vision.
Nataka tuombe leo, Mungu atusaidie tuweze kupanua maono yetu, hata kwa kazi na biashara. Have a vision. Where do you see yourself in 5 years? Si ndio hata unaona in corporate world they have people who are called strategic planners. Si ndio hao wanafanyanga hivyo? Wanasaidia kampuni because kampuni sio mtu. It's a system.
Wanasaidia system kuona mahali wanataka kuwa in 5 years, in 10 years, in 20 years. Sasa vision ndio itakusaidia kujiona in 5 years utakuwa nani, in 10 years utakuwa nani. Bwana asifiwe. Yeah, vision. Vision. And I pray today hapa watu watoke wakiwa na vision. It is my prayer. Watu watoke hapa na vision. Watu watoke hapa na vision. It is not enough. Kila wakati watu wanakuja, wanaombewa, wanaanguka, wanaamuka, wanaenda. Lakini hakuna kitu. Mwaka inaisha, unagojea prophecy ya the next year. Prophecy inakuja, lakini maisha yako haifanyi nini? Haibadiliki. It is time now that you change your focus. Lazima uwe na maono. Kuzaliwe kitu ndani mwako. Na hiyo kitu ikizaliwa, anza kuiona, anza kuiombea, anza kuifanyia kazi. Yeah. Kanisa sasa imekuwa ni kama vichekesho. Watu wanangojea the word of the year. Eh? Kwetu mimi napeananga word of the year. Na inatusukuma mwaka mzima. Lakini naambia watu usikuje hapa kila wakati kugojea mwaka. Jiulize, huu mwaka umenifanyia nini? What has changed in my life? The problem is not the word of the year. Shida ni wewe vile umechukua neno. Bwana asifiwe. Kuna mtu hana hata opportunity, but with the word you take it by force and you force the word to produce for you. Yeah, as long as you have your vision, you force the word to produce for you. Bwana asifiwe. Wakati tulianza tukarudi sasa kwa kanisa, kanisa ikafunguka, tukafanya mambo mengi. Then God gave me a word. He said, announce to my people, it is the year of bountiful harvest. Yes, nikatangazia watu na nikahubiri Januari mzima. Kama hauna kazi, tafuta kazi. Kama hauna biashara, tafuta kibanda. Nikaongea, nikaongea. I was crazy. Nilikuwa nataka kuona watu wako na result. I didn't know ndio result yangu ilikuwa inakuja.
Ah. Amen.
Yeah. It was also mine.
Praise the Lord.
And me, I don't care. If God says it is bountiful harvest, then it is bountiful. Kazi ambayo nilikuwa nimeacha 7 years, nikarudi. Na si kurudi na millions, nilirudi na imani. Mtu tu akapatikana akasema, Apostle, chukua hizo vitu uuze. Siongei kuhusu 200,000. I'm talking of millions. Yes, millions. I went back because sikukuwa nimefukuzwa, nilikuwa kwa inaitwa wilderness, and it was a season. When the season now was over, there has to be restoration. Bwana asifiwe. Na hiyo restoration ikikuja haikunipata nikisema Mungu, hata kama utanipatia kadogo ya 200,000. Hapana, I had a plan. I was working on my plan. I had a plan. Na ile mpango nilikuwa nayo ilikuwa kubwa kuliko ile nilikuwa nimezoea. Na hii ule mpango uliniletea mtu mwingine mkubwa. I was crazy, he brought a crazy man. More than me.
What more than you?
More than me. Nikarudi.
Praise the Lord.
Your vision. Usilimit your vision by your current circumstances. Kama wewe ni king, wacha kujiita a small king.
Yes.
You are a king. Situation haijawahi fanya simba akakule nyasi. Hallelujah. Situation haijawahi fanya king of the jungle akakule nyasi. He is still the king.
King of the jungle.
Na nyinyi mko hapo wanyama ndio anakula.
Kweli.
He remains to be king even wakati wa kiangazi. Sasa unaona watu ni wakati wa kiangazi ndio unajilimit.
Mimi Mungu, hata kama nitapata kakioski tu pale. Uliacha, Mungu alikutoa kwa manager, alafu akuja akurudishe kwa kiosk. It is not possible. It is not possible. That was not his plan. Na ukijirudisha ni wewe umejirudisha, sio yeye. Akimalizana na wewe, he will give you a platform that is fit for a king that you are. Atakurudishia platform even bigger because now you are more equipped. Sasa si kama yule wa zamani, you are more equipped. Now you are powerful. You are strong. Now you are wise. Kitu yenye nilijua after those 7 years, nilitoka nikiwa mtu mwelevu. Ai, sana. Nilitoka nikiwa nikajiona, hai, mahesabu sasa inaingia. Najua kuna wakati mahesabu haingii, lakini nilitoka mahesabu ikiingia vizuri. I am very calculative. I am not going to make a stupid mistake. No. Unless iwe ni ka oversight kadogo tu. But siwezi nikakubali kufanya mistake wakati Mungu mwenyewe amenipeleka shule. Bwana asifiwe. Are we ready? Are we ready kuinua maono yetu? Kwa sababu Mungu amepeana kila kitu. Shida ni wewe kama utapokea. I have come that you may have life and have it more abundantly. Mungu hataki useme eti I am struggling, I am striving, I am what? No, God wants you to enjoy. Mungu anataka ufurahie. Ukitoka hivi unaona vile jua ni mzuri, you enjoy sunshine. Lakini sio kulia pale unasema leo rĩrĩ riũa rĩ. Nĩ rĩtũgũtũcina. Kangai atangĩtũ. Ni situation. Kuna mtu saa hii ametoka na kiti ako nje anaota jua, ana enjoy na anashukuru Mungu, thank you for the sunshine. Thank you. Lakini kama mambo imekuwa gumu, you are tarmacking, you will feel like ni curse. Wakati sio curse, ni baraka ya Mungu. Ni baraka ya Mungu. Si ndio? Mungu amependa kutubariki. Sasa kanisa, it is time we receive the blessings of God. Sisi tuwe watu wanapokea kile Mungu anatupatia. Kama amesema he has come that we may have life and have it more abundantly. Abundant ni kusema nyumba mzuri, nguo mzuri, gari mzuri, kanisa mzuri, uko na pesa, haujasota sana. Si ndio? Na kama ni mzee uko na bibi mzuri, uko na waifu mzuri, uko na husband mzuri, uko na watoto wazuri, you are enjoying. Andũ mamenanagira thĩna, Bishop. Ukiona watu wanakasirika ati wasichana wanazaa, ni kukosa kaunga, sio shida. Mungu akiongeza watu, watu wanafurahi tu. Umewahi ona msichana kwa kijiji ako na mimba, wazazi wanakasirika mfululizo. Mpaka akizaa wazazi bado wamekasirika. Unakuta rich man, msichana wanakasirika siku mbili. The next day baba ndio anamchukua, ulinikosea. Lakini baba mwenyewe ndio anachukua anapeleka wapi? Clinic. Kwa sababu si unga ako nayo. Ako na kila kitu. Andũ mamenanagira thĩna. Hebu tuinamishe uso tuombe, tukatae hii thĩna. Tukatae hii shida, hii roho. Inamisha tu uso wako. Hallelujah. Rekaboshita labaganda. Kerabaganda rababozaya. Rekaboshita labaganda. Rekarababozaya. Kerabaganda rababoria. Rekarababoyanda. We worship you. We give you praise, Lord. Hallelujah. Omba, omba mpendwa. Mwambie Bwana, fungua macho yangu. Fungua macho yangu ya ndani ili niweze kuona. Hallelujah. You desire to see, utaona.